Waswahili wanasema mguu wa kutoka Allah ameubariki, na ndio maana hata mimi nimetoka nimeingia leo Kijangwani Unguja, walilahi alhamdu, nimekuja kupata utamu miongoni katika utamu.
Ndio Allah ameuombea. Naam. Naam. Mashallah.
Nini Ajwa Haji Travel?
Ajwa kwa kweli ili neno la Kiarabu la tamko ajwa, lakini hasa ili neno ni jina, ni jina la kitu.
Ndio, ndio.
Ajwa ni tende,
Mm.
ni tende tena ni tamu.
Mm.
Lakini nitaka kusema tu kidogo kwamba ajwa ni tende ambayo Mtume swalla salama ameisemea sana.
Mm.
Amesema kwamba man
Mm.
akala sab'a tamrati min ajwatil Madina, atakayekula kokwa saba katika ajwa za mji wa Madina, la yadhuruhu dhalika al-yawm summun wala sihrun.
Mm. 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 Naam.
Yani mtu anayekula tende ya ajwa kokwa saba siku ile hata akipewa uchawi haumzuru, hata akipewa sumu haimzuru.
Mm. Mm. Naam. Naam.
Sasa nahisi kwa mtazamo wa hii maana ya hili neno ajwa, hii hasa ndo maana halisi ya hii taasisi ya ajwa, kwamba unapoingia kwenye ajwa basi mambo yote yatakaa sawa, hata kama kuna uadui, kuna ubaya, wote utakaa pembeni, kutokana na vile walivyojidhatiti viongozi wa ajwa katika taasisi yao.
Ajwa, ayo. Naam. Allah, Allah. Allah. Mm.
Huwezi ukadhuriwa na kitu kwa nguvu za Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Allah. Manake Ajwa inakupeleka Maka na Madina, si ndivyo?
Naam. Naam.
Ajwa maana yake ni taasisi ambayo kama inavyoitwa Ajwa Haji Travel Agent, maana yake inakupeleka kutoka mjini kwako kukupeleka katika ibada ya hija.
Ndio. Naam. Naam. Na hilo ndio nilokusudia kukwambia kwamba kwa kuwa tumechukua jina la Ajwa
Mhm. Mm.
kuipa taasisi, maana yake tende za Maka na Madina zote utakula. Safari ya Maka itakuwepo na safari ya Madina itakuwepo. Kwa hiyo sisi kazi yetu ni kujishughulisha na kuwapeleka vyema vizuri
Mm. Mm.
katika hali zinazostahiki mahujaji wetu katika mji wa Maka pamoja na mji wa Madina kwa ajili ya kutekeleza ibada takatifu ya haji.
Nimependa hapo kuwapeleka vizuri, yani kuwapeleka vizuri, maanake ukiwapeleka vizuri mambo ndio yatakuwa mazuri, na maanake watapata ajwa ya kweli.
Naam. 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 Hakika.
Walillahi alhamdu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awalipe kila la kheri na Mwenyezi Mungu awabarikie. Ewe ndugu yangu unayenitazama, ukiwa upo katika visiwa vya Unguja, basi nikwambie ya kuwa watembelee Ajwa Haji Travel Agent pale katika jengo lililokuwa katika posta pale. Ukifika pale, walillahi alhamdu, ukiuliza tena gorofa ya kwanza, ukifika tu pale uliza gorofa ya kwanza chumba namba 7. Ukifika hapo walillahi alhamdu utapata maelezo mazuri sana. Lakini wenzangu wa Dar es Salaam niwakaribishe, si pengine isipokuwa ni Ilala, mtaa wa Gereji pale, nyumba namba 51, utakutana na Ajwa Haji. Habari zenyewe ukitaka hata kuwekeza kidogo kidogo, yani wao wanapokea, watakuelekeza mfumo uliokuwa sahihi. Lengo na makusudio ni kwenda katika ardhi ya Makka pamoja na Madina kwa kutekeleza ibada ya haji. Safari yangu ya kuingia katika visiwa vya Unguja ilikuwa imefika katika eneo la Kijangwani, Kijangwani ambapo nimekutana na ndugu zangu wa Ajwa Haji Travel Agent, na kama tulivyokuwa naye ndugu yetu ambaye ni naibu katibu, si mwingine isipokuwa ni Sheikh Hassan Hamisi Nasibu. Walillahi alhamdu, wamefanya jambo kubwa sana kukufanya kuwa katibu, lakini pia ni washukuru sana viongozi wa Ajwa Haji Travel Agent kwa kukupa wewe nafasi ya kuja kufanya jambo la kheri katika kheri kubwa sana. Na niwaambie viongozi wamenipa mtu sahihi sana, mtu wa kheri, na kweli Ajwa ni watu sahihi sana. Usiwaache ndugu yangu, fanya mawasiliano ili uende vizuri ukatekeleze ibada ya hija ukiwa na Ajwa Haji Travel Agent. Wama alaina illa albalaghul mubin wal afwa minkum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ta'ala.